Nilivyokwisha kukwambia mwanzo, Mbeya Stand Up Comedy episode 4 imekwisha kukamilika tayari, na tumeona makomediani wengi sana wametoa burudani yao hapo, watu wameenjoy, watu wamecheka, stress zimeondoka. Na moja kati ya watu ambao of course mimi nimeona wameua sana pale kwenye stage ni MC Joshua, the gospel singer, pia kutokea Mbeya City Green City.
Yes.
Brother, show ulionaje baada ya kupanda kwenye stage na kuwapa watu wanachostahili?
Kwanza namshukuru Mungu, stage nimeiona poa, watu walikuwa attention kuweza kusikiliza nini ambacho tunakiongea, tutachekesha kwa namna gani, je, tutawagusa. Kwa hiyo stage nimeiona imekuwa poa, tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri, Mungu ni mwema sana.
Hongera sana kwa hilo.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Sikutegemea mapokezi ya watu, watu wamekuwa wamepokea vizuri. Watu wengine walikuwa wananichukulia kwa uimbaji peke yake, UMC peke yake, lakini wamepokea kitu kingine pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu amekipokea vizuri pia.
Unahisi kuna challenge yoyote ambayo uliipata leo kipindi una perform?
Challenge zipo, unajua hata tunapoingia makumbini kuweza kuhosti, kuna content unakuwa umeziandaa, lakini bahati mbaya ukifika pale unakuta namna ya tofauti. Kwa hiyo kuna vitu fulani unavisahau, lakini watu hawawezi wakajua kwamba umesahau. Cha msingi ufanye vizuri, watu wa fly, so watu wamecheka, hawajacheka, wamecheka. So mimi namshukuru Mungu, hakuna kilichoharibika. Yes, challenge zilikuwepo, lakini zilikuwa challenge as a personal, lakini Mungu ni mwema, tumefanya vizuri, so namshukuru Mungu sana. Yeah.
Una kipi cha kuambia mashabiki wote wa comedy, wapenzi wote wa comedy Tanzania na Mbeya kwa ujumla, ambao maybe hawakuwepo hapa ila au wanafuatilia online?
Mimi napenda kuwaambia kwamba penda kuona vitu au kushuhudia vitu ila sio kusimuliwa. Tumefanya vizuri, comedian wote wamefanya vizuri, hakuna aliyeharibu. Kwa hiyo usikose event zingine, kwa sababu ukisema kwamba usimuliwe hautapata ule uondo mzuri. Lakini ukisikia kwamba kuna event kama imeandaliwa, basi make sure unaweza kufika kwenye event ili uweze kuupata ule uondo ule ambao ungehadisiwa ungeuchukulia kawaida, lakini ungeuona alo ungeenjoy zaidi I say. Yeah, so vitu kama hivyo.
Okay, kabla ya kupanda kwenye stage na baada ya wewe kushuka kwenye stage, ulikuwa unasikiliza pia comedians wenzako wengine wanafanya nini?
Yeah.
So nikikwambia moja kati ya 10 watu watano ambao wameperform better leo kwenye hii stage, unaweza ukanitajia list ya watu watano?
Yeah. Mimi brother, mimi niseme tu ukweli, comedian wote waliokuwa wamepita mbele kuweza kuchekesha, bana, wote nimecheka. Yaani wote nikisema kwamba nianze kuhesabu kwamba ni fulani fulani, wote, ndio maana nikatoka hadi nyuma ya stage nikaja kukaa kwa audience ili niweze kuangalia mbona watu wanazidi kuenjoy. So wote wamechekesha, hamna aliyeboronga. So yes, vitu kama hivyo. Kwa wote wamefanya vizuri. Bana, nashukuru sana. Usisahau na usikose kuitazama au kusubscribe kwenye GMTV. Oya, utaenjoy sana. God bless, nawapenda sana.